Kwanza, kilipo cha kwanza na cha pili, sio Samueli wa pili, kitabu cha Samueli cha kwanza 1, mstari ule ni usome, sitaki kusoma yote, ninaomba tuanze na mstari wa 3. No, tuanze mstari wa 2. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka, kama vile siku kunafanya mwaka kwa mwaka, ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Narudia mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo sema dabo dabo kwa ajili ya watoto. Tulikuwa na upako wiki iliyopita na mwezi mzima tumezungumza habari za watoto, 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 watoto. Na Jumapili naamini ya kwamba tulimuona Bwana, na nimeona mapato haya sio haba, maana watoto mara nyingi wao tunawaza kula, wale na uniform, nguo mpya na kula, ndio watoto. Sasa kiona pia hata kisio yamekwenda vizuri, ni utukufu kwa Bwana. Makofi mengi mengi na wapongeza wana Kigamboni. Kwa hiyo leo mtasema sasa, mbona sikukuu ilishapita? Lakini amesoma somo yanaelekea na watoto, watoto. Na habari hizi anasema miiba na michongoma imo katika njia ya mtu mshupavu. Na kama ipo kwa mtu mshupavu, maana yake mtu mshindi amefika mwisho, ndio anaitwa mtu mshupavu. Sasa anasema kwamba katika njia zake kuna miiba, kuna vikwazo. Kwa lugha nyepesi, baada ya kusema miiba na michongoma, kuna vikwazo. Na anasema lakini atakailinda nafsi mpaka mwisho. Yani Mungu atailinda nafsi yake mpaka mwisho, afikie yale malengo. Ndipo anasema mlee mtoto katika njia njema, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima, yani mzee. Na swala la kulea watoto ni tofauti na kutunza. Unaweza ukamtunza mtoto, ni wajibu wako, lakini usimlee. Na ndio maana watoto wengine tumewapeleka na shule za maana, hata ukitamka inabidi hata kuahirisha kujenga. Yaani inabidi usiwaze ya kujenga, umalize kwanza mambo ya watoto. Lakini hii haimaanishi ndio unamlea. Kulea, kutunza wale wasome, wavae. Na kuna walezi wengine wazuri sana, wanatunza vizuri sana, lakini inawezekana asipate malezi. Malezi ni zaidi ya kutunza. Unamtunza kiroho, unamtunza kiakili, unamtunza kiafya, unamtunza kisaikolojia, unamtunza huyu baba na mama wa baadaye afikie hatima yake. Ndio hayo malezi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo na tumeangalia ni somo lile ambalo tumeona katika kitabu cha Samueli.
Ni habari ya Samueli alivyotokea. Samueli kwa mama yake huyu Hana. Hana hakuwa peke yake, alikuwa na mke mwenza Penina aliyejaliwa watoto, ambaye walikuwepo pale. Penina anamsimanga mwenzake kwa sababu tumbo lake bado halijafunguka, ni tasa. Na mnafahamu yanavyokuwaga mambo kama haya, uombe yasiwe kwako. Penina alimkejeli kila aina ya lugha, lakini kumbe wakati wa Bwana upo na Mungu acha uchelewe, lakini Samueli wako anakwenda kuzaliwa. Hausikate tamaa, Samueli wako anakwenda kuzaliwa. Na kinachochelewa siku zote ni cha pekee. Unakuta mbwa anaweza kazaa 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 ndani ya mwaka sijui mara ngapi, lakini tembo yeye anakaa miaka karibu mwaka mmoja na miezi 18. Yaani anaendelea tu, si miezi ngapi mingi, anaendelea tu, lakini atakayetokea ni cha pekee, hafanani na mbwa. Nataka kusema kwamba hata kama unachelewa, liko tumaini, iko tumaini. Mungu amekukusudia makubwa. Na leo mimi nataka kuzungumza habari moja tu, kichwa kinachosema nguvu ya sadaka katika kutunza hatima au kesho yako. Nguvu ya sadaka ni aina ya uwakili, lakini mimi nataka kuzungumzia sadaka inavyoweza kubeba au nguvu wezeshi kubeba neema ya kutoa kukufikisha kwenye hatima yako. Na hapa tumeona ya kwamba watoto wale, yule alikuwa anapewa, Eka alikuwa anampa mke wake na watoto kila kitu anawapa. Alafu anasema aliwapa na watoto wote wa kike na wa kiume bila kubagua. Kuna watu wengine hata kusomesha wanaangalia huyu ni yupi, kama wa kike kama wa kiume. Nashukuru saa hii roho hiyo haipo, lakini mtoto ni mtoto. Yule wewe ambaye anasema unaanza kulia na machozi mabaya ya kusema Mungu, mtoto wa kike, naomba ka kiume, ushindwe na ulegee. Hao Mungu amekupa na kusudi nao. Na mwingine anaomba kwa nguvu zote ka kiume, ka kike, kwa sababu anakuambia Mungu ndiye anapanga. Kuna mtu mmoja amekuja pale, alikuwa mahali fulani, sitaki kusema mahali fulani. Amekuja baba mmoja anatoka Morogoro, anasema nilijaliwa kuwa na watoto wa kike wanne, kwa neema nikapata ka kiume, yaani nikapenda kasikohoe. Kasikohoe, unasema nini nini usiku akikoma vibaya unasema huyu katoto, yaani anampenda wa kiume, akaenda kusoma shule za maana, wengine hawa ya kawaida kawaida tu. Lakini anasema cha ajabu, yule mtoto wa kiume akawa mwalimu, baadaye akaenda kwa Mtwara huko, sijawahi kuoja hata shati lake. Yaani alivyoenda huko sielewi. Hao wa kike sasa wakapata, baadaye maisha kaendelea, wakapata mabwana wazuri, wakwe wazuri. Anasema yani wasikohoe. Na bahati mbaya akafiwa na mke wake, akabaki yeye baba peke yake. Kwa hiyo anapokuja huku, yani anakaa huku miezi mingapi, anasema hamia huku baba, yani kama yai baba, yani watoto wale wamefuta machozi, anabaki sasa, Mungu naomba nirehemu, Mungu nirehemu. Nilitamka kila maneno yote ya kusema fikiri pengine wa kiume huyu ndiye atanisaidia. Hapana, mtoto ni mtoto. Huwa mimi siulizagi mtu ukijifungua, yani sasa amejifungua tumshukuru Mungu, siulizage wa kike wa kiume. Achana na Wanyakyusa waandali mpaka ulize wa kike wa kiume. Mtoto ni mtoto. Kwa hiyo hapa hakukuwa na ubaguzi, wote walipewa sehemu sawa, kama wote ni 500,000 tano. Zamani mlio na hela nyingi, yani msijivunge, yani 500,000 500,000 500,000, watoto wote sawa sawa. Walifanya hivyo. Sasa nakwambia kwamba kulikuwa na maana yake. Alafu alipofika kwa huyu Hana alimpa mara mbili. Sio kwamba alimpa kwa sababu anampenda tu. Kwanza hana majukumu, alimpenda toe mara mbili. Kwa nini? Yaani kulikuwa na tumaini ya kwamba Samueli anakuja, namtolea na yeye sadaka, hata kama hajatokea yuko Samueli anakuja. Kwani unaweza ukatolea hata mimba yako hiyo, hata kama kabla umesema Tupe imani Mungu. Wanafunzi wanaomba imani. Imani ni kitu cha pekee. Huyu kwa alimtolea sadaka ikatengeneza miundo mbinu, hatimaye akatokea Samueli, na sadaka ile ilipofanya kazi kutokea Samueli hakuishia hapo. Baada ya siku kadhaa walienda hekaluni kwa kanuni za sheria za Musa, unatakiwa utoe kitu hiki, kitu hiki, vilielezwa. Unatoka mtoto wa kiume wa kwanza, kuna hua, kuna nini, vitu viliorodheshwa vya kutoa sadaka. Ndio maana vitu vile, kwa sababu huwezi ukafuga kama vile sungura. Leo kuna sungura, kuna sungura, tutapiga mnada hapa kwamba mtakwambia sungura nini na sungura atatoa sadaka. Kwa hiyo vilikuwa pale pale nje ya ile ya hema ile hekalu, kwenye upenu mule upenu kulikuwa na vyumba. Ukitaka ng'ombe ya kutoa hapo hapo unapata, kama vile M-Pesa inajua tunazo hapa hapa. Asante kwamba hapa Kigamboni mna siri moja, mmefundisha sadaka digital ambayo inasambaa, hata wengine wanasema hatuwezi, wameanza kuingia kuingia kuingia. Asante Kigamboni, mnisaidie kwa makofi mengi mengi, mmekuwa walimu kwa wengine. Kwa hiyo kulikuwa na sadaka hapo, njiwa wanataka kama ni weupe, kama ni nini, unavipata vyote. Ila sasa wakabadili yale mazoea, yakaendelea, ikawa biashara. Inawezekana akaanza kuweka hata cha juu na riba, kwa huyu mweupe huyu lazima gharama yake ipande, hayo ya kuchenji hela, yani akaanza kama biashara. Ndipo Yesu alipokuja akasema haiwezekani mmebadilisha hekalu langu kuwa pango la wanyang'anyi. Kamwaga mahela, kamwaga njiwa, wote wakimbia. Maana yake watu wameacha ile kusudi. Mwanadamu siku zote anabadilisha kusudi. Lakini hoja yangu hapa nataka kuzungumza nguvu ya sadaka. Kuna kitu kinaitwa hatima, kila mmoja nacho, na hatima ni Mungu anatoa, au nguvu iliyo nje ya uwezo wako. Kwa lugha nyingine, hata miungu ina hatima zake inaweza katoa. Ndio maana wale wa kule wa ng'ambo, acha sisi wenye imani katika Kristo, wana hatima zao. Ndio maana mtoto wao kama atarithi mikoba, akarithi ile na fimbo na vitu vile vya babu, anaanza kupiga ramli. Ile ni hatima ambayo ni njema kwenye ukoo ule wa kimizimu, ni njema kwao, nao ni njema. Hata kama ina madhara, sinaona kama Kristo madhara kwao, ni jambo njema. Ametokea mganga katika familia, na hii ilikuwepo kwa babu na babu, wanajivunia kuna vitu fulani. Na ndio maana mizimu wakati mwingine kwa upande wao ule ni muhimu, wao ni ya muhimu, ndio maana wanailinda. Kwa nini ataenda huko? Hebu niende, naongea na mtu naona. Ndio maana kuna mtu mmoja juzi anasema, mchungaji, nimeambiwa na mama mkwe kitovu cha mtoto wa pili hatukioni. Yaani mtoto wa kwanza unapeleka kitovu, wengine wanapeleka mpaka nywele za kwanza. Wanafanyia nini yale? Kwa hiyo vita vimeanzia hapa, baada ya kupata maarifa huyu mama kwamba hiki kitu sicho kinaweza kutuingiza kwenye maagano mengine, siwezi kupeleka jina la mtoto wangu huko. Vita vimeingia ndani. Anasema huyo mtoto sio wetu, kama hujaleta hapa kitovu chake na nywele zake mahali hapa. Lakini asante Mungu, baada ya maombi ilibidi inyamaze hivyo hivyo, na kwamba tunahitaji mengine unaona kama ya kawaida kawaida, lakini ni hatari kwenye hatima za uzao wetu wa kesho ya watoto wetu. Na wakati mwingine tumejiingiza sisi huko, namna kujinasua imekuwa issue, imekuwa issue. Ndio maana deliverance, ukombozi havikuepekeki. Tumetoka kila mmoja kwenye koo tunazijua sisi wenyewe. Wengine walikuchanja na kusemea maneno fulani fulani, yale yanazidi kutesa. Nahitaji deliverance, ukombozi. Lakini ipo, hata kama walitolea sadaka kule, iko sadaka inayopita sadaka hizo za miungu, ambayo ni damu ya Yesu Kristo mwana kondoo. Usipuuze. Kuna watu wengine ndoa zinasumbua sumbua, lakini ni maagano ya kifamilia na kusemea hakuna atakayekaa kwenye ndoa, yakasemwa maneno hayo, na wewe ukaingizwa na sadaka tolewa. Wengine kwamba hawatasoma, na kweli mashanga aliyetoboa ni wa form 2, ni kushuka chini. Wanajitahidi form 2 labda la saba kuingia na Mimba kapata njiani, imeisha hiyo, imetoka. Tunahitaji kukombolewa. Kwa hiyo hapa upande wa Mungu sasa, nazungumza upande wa Mungu, kuna kanuni kama wale wanajua, ili kutunza hatima zile, kesho yako ya kesho, ambayo Waingereza ni destiny. Destiny ni future yako, ni hatima yako, kesho yako ambayo itakavyokuwa, na inatokana na nguvu iliyo zaidi ya wewe, ambayo sasa sisi Mungu Jehova ndiye ana hatima zetu, kesho yetu. Na usimdharau mtu, kesho yake huijui. Huijui. Wengine hapa tunaona cheka cheka, huwezi kujua ni nani baadaye, hujui. Mtoto unamlea hujui. Ila bahati mbaya adui shetani huwa anajua kwamba huyu kuna kitu cha ziada, na ndio maana anafanya juu chini kuharibu. Aliharibu kwa Adamu. Adamu alipoumbwa wamepewa kutawala, kumiliki na kutawala, na kwamba kupitia yeye mambo yataenda, ufalme wa Mungu utadhihirika duniani. Ilibidi afanye mapema timing ya kumwangusha, hata hajatoa na mbegu, hajazaa hata mtoto hata mmoja, akamwangusha katika Mwanzo 3. Na ndio alipoanguka kwenye anguko, ikatokea tunazaliwa wote katika dhambi, katika uharibifu, katika dhambi, katika uharibifu, tunarithi kwa Adamu. Na ndio maana watoto wanabatizwa kwa sababu dhambi ya Adamu ilimgharimu Mungu kuandaa mpango wa wokovu ambao umekwenda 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 vizazi hata vizazi, mpaka akatokea Adamu wa pili ambaye ni wa pekee, hajachukua damu ya kibinadamu, amechukua damu ya kimungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe aliyeingia kwenye tumbo la Mariamu. Huyu ndio Adamu wa pili, ili kutengeneza kusudi lake liwe pale pale. Asante Mungu, tuliozaliwa ambaye tukimwamini Yesu Kristo tunakuwa Adamu wa pili, na kusudi alilolikusudia linakamilika kwetu na kwako. Haleluya. Aliwinda ile nyota, aliwinda kesho ya Adamu na Eva. Lakini tunamuona Yusufu. Yusufu safari mnaifahamu aliyopitia. Akapita yeye mwenyewe kwenye mazingira magumu, yeye mwenyewe kwa kuropoka ropoka kama mengine, kajiingiza kwenye mikasa mingine, na baadaye pakuzwa kwenda Misri kule kwa house boy, na kule kuitwa kama mbakaji, na baadaye kufungwa, na kutoka kufungwa Mungu akaendelea kulinda ile hatima yake, kesho yake. Hiyo ndio ikampeleka kwa waziri mkuu, kutoka kwa mfungwa kule chini, ghafla na kwa waziri mkuu. Hatima Mungu yeye shetani alijua, ikapita kwenye miba, kwenye misukosuko, ili tu kuharibu. Asante Mungu, Mungu akaidhihirisha ile hatima njema aliyoikusudia kwake. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Yuko Musa. Musa mnamfahamu. Ile tu kuzaliwa shetani aliona, kaweka mifumo ya kiutawala kuhakikisha tu, yaani mnafikiri kwamba Waebrania wasiongezeke, wasije katutawala, lakini ajenda ilikuwa inamuinda Musa atakayewakomboa hao wana wa Israeli na yeye afe, lakini Mungu kusudi lake lilibaki pale pale. Ilibaki wakachinjwa wote watoto. Mungu akaweka maarifa ya namna gani asalimike huyu Musa na kukaa kwenye ufalme wa mfalme yule mfalme kule kwa Misri. Alikaa kwenye ufalme kwa Mungu ndiye anamwandaa. Yaani kusudi la Mungu, wakati mwingine adui anaweza kusaidia kumsaidia Mungu. Yaani adui usimchukie, anaweza kusaidia kumsaidia Mungu. Ukitaka niulize, kamuulize wale wakoma wanne. Wale wakoma wanne wa Shami walikuwa ndio maadui, lakini ndio hao walimsaidia Mungu kwa wakoma kwenda kula chakula chao. Wangeenda kwa Waisraeli wenzao wasingetoboa. Walipenda kwa Washami wakatoboa, wakashinda, kwa sababu Mungu alitumia maadui kukusaidia. Maadui usiwachukie, wakati mwingine ngazi ya kukupeleka kwenye hatua nyingine au viwango vingine. Usiwachukie maadui. Mungu akaweka mpango akae kwenye ufalme. Pale Jifunza hata uongozi. Inawezekana alisoma shule ya kipindi kile nzuri, na baada ya kukaa pale Mungu akampa neema. Sasa atakuwa kuhani vipi? Utumishi vipi? Akaenda yakafanyika ya kufanyika. Alipomuua yule mtu yule ambaye alikuwa anamtesa Mwebrania, kakimbia kule kwa mkwe. Mungu aliandaa mazingira. Yule baba alikuwa kuhani kwenye dini nyingine, Yethro. Kumbe Mungu pale apate maarifa ya namna ya kuongoza kidini. Haijalishi ilikuwaje, lakini Mungu yupi, lakini walau awe na mwelekeo. Ndio maana alipoweza kushauriwa namna ya kutawala, namna ya kuongoza makundi kwa baba mkwe aliyempata kule. Mungu ana njia zake, lakini lengo ya safari yote hii kusudi la Mungu litimie. Nimemsema asubuhi, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alipita kwenye mapito makubwa sana. Daudi alipita mpaka kwa mfalme, rafiki wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Haijalishi alifanya dhambi, lakini alikuwa na neema ya kutubu. Upekee wa Daudi. Upekee wa Daudi, alikuwa na neema ya kutubu. Kutubu na kuna neema. Kuna wengine wanakufa bila kutubu. Lakini katika mapito yake yote aliyopita Daudi na kufukuzwa fukuzwa, hata alivyozaliwa nimeeleza asubuhi, sitaki kueleza tena, lakini alivyoanza kukimbizwa kimbizwa, lakini mpaka kwa mfalme ni safari ndefu kwa ajili ya kutunza. Nataka kusema hivi, sadaka inaweza kukubeba. Hata Yesu alipozaliwa tu, ili hatima yake iende vizuri, alienda hekaluni, wakatoa sadaka kwa mujibu wa taratibu. Jamani, mnaozaa watoto sasa waleteni kanisani, sio kubatizwa. Kuwaleta madhabahuni ni swala la kiroho. Ubatizo jambo lingine, kumleta mtoto madhabahuni, unaagana na Mungu walioko hapa Kigamboni kwenye madhabahu hii, kwa Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumtunza na kesho yake. Na ukiombewa na watumishi hapa, unaporudi Mungu ndiye anashughulika naye. Anayemgusa mtoto anagusa mboni ya jicho lake. Ila kutoa watoto madhabahuni sio kwamba unawaache hapa, lakini kwa njia ya sadaka unapowaleta hapa, maana yake Mungu aendelee kumtunza na kutunza na kutunza hatima yake ya mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana ambao umepata maarifa haya. Sasa Mungu afungua maarifa hata wengine wajawazito wana magrupu yao. Magrupu yao wajawazito, haijalishi dhehebu gani, wanakuwa na maombi, wana maombi mbalimbali, omba haya, wanaomba kwa sababu wajawazito wanawindwa sana, wanawindwa sana. Yaani shetani anataka wachinjie mbali wale watoto, wale nafsi zile, na hazina kujitetea. Ni maombi tu inaweza kuwabeba watoto hao. Asante sana. Mkwe mtu mmoja akasema ina mambo tu yanakuwa mazuri, sadaka kwanza, Mungu amtunze kipindi cha maternity. Ni jambo la kiroho, ni jambo la kiroho, na Mungu anambeba nguvu wezeshi, anamtunza, anamtunza, anamtunza. Wako watoto wengine wamepoteza wazazi uhai kwa sababu ya hatima zilizoko ndani zile, ili zisitokee, na kama zikitokea wengine anaondoa mapema, lakini sio mpango wa Mungu. Ani ile hatima ilikuwa na wina ya watoto. Wengine ndoa zimevurugika vurugika, unafikiri ili watoto hao wasilelewe vizuri, miundo mbinu ya kuishi iwe vibaya, wasifikie wale wasisome hata shule. Wengine hata watoto wazazi wamefukuzwa hata kazi ili tu watoto hao wasifikie hatima zao. Lakini leo kupitia sadaka ya mavuno hii tunatamka ya kwamba hakuna kufa mtu hapa, hakuna ndoa kuachana hapa, maisha yatakuwa mazuri, hakuna kufukuzwa kazi hapa, watoto waelewe vizuri, hatima zao na kesho yao iwe salama, kwa sababu mazingira yatakuwa salama. Yako mambo sasa tu ni neema ya Mungu mwenye Mungu ampenda sana, kumbe kuna vitu na wale wa upande ule wanaona, shetani anaona, sisi hatuone. Sasa tu hivyo hivyo unaenda na taratibu za kimorevi, yani hivyo hivyo, nenda kiroho, nenda kiroho. Imetosha, imetosha kwenda kwa mazoea, kwa taratibu na desturi na mapokeo. Hapana, tunahitaji kugeuka, kwa sababu adui ana maarifa. Tunahitaji kupata maarifa kupitia Biblia. Wale walijua unatoa sadaka mapema, watoto waendelee hatima zao kuzilinda. Lakini si watoto tu. Tujifunze kuwaombea kwanza, Lakini pia kuwatolea sadaka. Ndio maana Ayubu alikuwa anawatolea za Mungu, na watolea watoto hawa, yamkini huko waliko huko hawajakufanya vizuri, Mungu natoa sadaka hivyo, yaani anawaombea na kuwatolea. Jifunze hivyo, mume na mke kukaa kuwaombea watoto, uzao wenu kutoka ndani, kuwaombea hata jukuu zako, kuwaombea. Kama wale upande ule wanaweza kuweka kitu kinachoitwa kumilikisha hata uchawi kwa watoto, kwa nini sisi tusimilikishe imani katika Kristo Yesu ya kwamba wewe mtoto hautapotea? Inawezekana, inawezekana. Lakini si watoto tu, hata pia hatima ya mambo yenu, hatima za ndoa zenu, hatima ya kazi yako, hatima ya kampuni yako, hatima ya biashara yako, tunatamani ifikie ile kusudi la Mungu, viwango vipande, sio kila siku naanza jambo linarudi nyuma. Kuna mtu mmoja akasema amewahi kufanya biashara zote zinazofikia biashara amewahi kufanya, lakini hajatoka, hajatoboa hata moja. Yanaanzisha nusu imeisha, ya mandazi yameisha, ya machungwa imeisha, ya mitumba kuzungusha imekata, yani ya samaki, yani mpaka pumba kauza. Anasema hayai kunitoa. Lakini mwingine hiyo biashara moja tu anatoboa. Kwa nini? Inawezekana katika Bwana ile hatima ya kazi hiyo, unapotoka Mungu anahitaji kupitia sadaka hii, naomba hatima ya hii shughuli ifikie moyo mzuri. Niliona mtu mmoja kipindi kile simu ndio simu mtu akinunua anaonekana tajiri. Alikuwa na simu ya 300,000 kipindi kile. Alafu kila mwezi si anaweka kila siku anaweka vocha mule. Alikuwa na sadaka ya kutolea simu asimuibie kali yako. Kipindi kilikuwa ngumu jamani, tumetoka mbali. Kuweka tu simu hapa amekuapua. Kwa hiyo aliwekea sadaka. Yaani hata ndogo tu nitatolea sadaka 2000 kila mwezi, Mungu itunze simu hii. Mpaka ilikuja kupasuka yenyewe kwamba sasa sio simu. Kumbe inawezekana. Hata mahusiano yanapoanza yatolee sadaka. Mungu naomba hatima iwe njema. Sio anakuja huyu tu, tena anataka kukuona kama kitumbua tu yametoweka. Haiwezekani. Mungu amekumleta huyo kwa kusudi, na huyo jitolee sadaka. Hata ukiona ndoa inasumbua, wewe tolea sadaka. Unashangaa ghafla, na tunaisemea Mungu kupitia sadaka hii. Usiende kutafuta limbwata kule, limbwata liko katika neno la Mungu na maarifa kwa Mungu. Namkamata huyu, namkamata huyu katika wewe, maana hiyo haina madhara, ila ile ina madhara, ina uharibifu. Usije ukafikiri nafikiri mimi wa kiume sihitaji hiyo. Maana sisi wa kiume tukiamua kuoa tu. Kuna mtu nimeona amekufa bila kuoa. Tukasema kwa sababu huyo mtumishi ameimba vijana mpaka amezekea umuhumu. Yaani amekauka kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea kwaya na uimbaji. Sasa baraza tunajitoa. Tunatoa mahali wewe sisi wenyewe. Yaani sherehe tunajiandaa sisi wenyewe. Wewe ni kwenda kumtamkia I love you Neema, I love you, naomba tuishi pamoja. Hilo tu alishindwa mpaka amekufa kaburini. Kwa kuoa ni neema, usije ukajivuna. Kuoa ni neema, ni nguvu wezeshi kusaidia. Jambo na walianza half half, marufuku. Ukianza jambo biashara, tunatamani kuona ulikuwa unafanya hapa, leo unakuwa na ofisi yako, leo unasema sasa hivi nimehama, ninaenda jamani Kenya, sasa hivi naenda Dubai, naenda Hong Kong, naagiza sasa jamani, mambo yanapanda yanapanda yanapanda, na kampuni moja inazaa kampuni nyingine, unajenga nyumba hii na kuja na nyingine, lakini sio ile ambayo mtu nakuta hata kujenga nyumba tu kwenye familia hakuna aliyekamilisha nyumba. Yaani kukamilisha, mnanielewa, nyumba iliyokamilika jamani. Ndio maana ukisema mtu tajiri, hakuna tajiri, yani mtu anajimudu, wengi tunajimudu mudu. Kwa maana kwamba yani nashangaa mtu mpaka anakufa mlango aliweka wa muda huo ndio mpaka amekufa. Wamekuta watakuja kuweka si watoto sasa wajukuu. Yaani hakuna kibaraza kiko akijatokeza hivi, lengo lake haijakamilika mpaka anakufa. Tunatamani kwamba ukianza ujenzi uishe, uishe katika jina la Yesu, umalize, ufurahie baraka hiyo. Kama ni mahusiano yawe ya neema mpaka uzeeni, kama ni kazi mpaka ustaafu. Hamna kutumbuliwa hapa, hamna kutumbuliwa hapa, ila vyeo vipande, vyeo vipande, na inawezekana. Mungu tunayemwabudu kwenye madhabahu hii aweza kufanya. Tunatamani.
Mavuno yale mavuno uliyotoa miaka yote, zipige kelele ya kwamba Mungu, kama tulitoa mavuno miaka hii yote, tunatamani kukuona hata uzee mwema, hata kama hautakuwa na hela, lakini mara maisha ya furaha ya amani, sio ya kuumwa umwa. Nimewahi kuona kuna mtu mmoja alikuwa anafanyia mahali fulani, sasa siseme kazi, usio kaanza kuninukuu, kazi nzuri kabisa, lakini zaka alikuwa akitoa sana mwaka huo, kwa sababu alikuwa mvivu kanisani pia. 500 500 buku, yaani ametoa mwaka mzima. Na huyo mtu, kuna watu jamani, samahani, lakini natolea mfano sio kwenu, alikuwa katibu ushirika, katibu kabisa. Samahani, makatibu mupo, Mungu awabariki sana, sisemi nyie. Yaani watu wanaangalia, ukiangalia mle mpaka aibu, mpaka aibu. Kwa naanza na maombi wachungaji, tuanze kufunga na kuomba kwa ajili ya kukuombea katibu, kwa ajili ya zaka, kazi Mungu amekupa. Yaani aanze kukuombea Mungu akufungue, hamna cha kufunguliwa wala cha nini. Unahitaji kubadilika ili hatima yako iwe salama. Na huyu mtu sasa, ile kitendo cha kustafu tu, ile kustafu kaanza kuumwa. Kaanza kuumwa ini, si imefanya nini na figo imefanya nini. Kwa hiyo ilikuwa kazi moja ili wakusafishe, mnafahamu ile. Ili wakusafishe kila mwezi ilikuwa Ijumaa anaenda, kila wiki Ijumaa lazima aende akasafishwe, anarudishwa, anasafishwa, anarudishwa. Kipindi kile ilikuwa 800,000. Sasa maisha jamani, kapuku hivi itakuwaje? Yaani kipindi kile kwa 800,000, 800,000 ilifika hatua hela zote zimeisha. Ile pension imeisha, wakaanza wanandugu kuchangishana, jamani kuokoa mwenzetu, wakaanza kuchangishana, kuchangishana, lakini bado alikufa. Natamani mwisho mwema wako wewe Mkristo, yaani ukawe mwema hata kama unakufa ufe kwa baraka zote. Ndio maana wa tu Mungu, tufe vema katika imani yako na imani yetu tuliyo nayo, na kuombea hata wewe maisha marefu ya baraka, uzee wa bila kusumbua, mpaka tunaanza kulaani Mungu, huyo mama mchukue, mchukue, humtesi yeye, unamtesa sisi. Maombi hayo hamuna. Tunakuombea neema kwamba uishi ufike hatima njema yako. Lakini kubwa katika yote, tujifunze kuombea kesho za watoto kwa maombi na kwa sadaka, kuachilia. Na leo maombi tutaachilia kwa ajili ya watoto, kwa ajili kwenye hatima zao, mbali ya kukua, lakini masomo yao, tuombee na wazazi wao waishi maisha marefu, ili watoto hawa wawe salama, na shule zaenda pia ziwe salama, ziwafundishe ili kuwafikia kwenye hatima zao, kesho yao njema. Inaweza kama mtu akamaliza mpaka chuo kikuu, lakini mambo yakaharibika kisaikolojia, akaharibika tabia zake, anaondoka chuo na ukimwi pia ameondoka nao. Hatutaki hilo, tunataka kwa maprofesa watakao mpaka kuzeeka. Na Mungu atubariki.